Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsala Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Ama baad, ndugu zangu katika imani na vile vile ndugu zetu madhehebu mengine yasiyokuwa ya Kiislamu, leo na furaha tena kuwaleteni DAWAAH MITAANI katika mji wa Kilgoris. Nimesema Transmara, sio Transmara Kilgoris, na lengo la kukua hapa ni kukutana na ndugu zetu na rafiki zetu ili tuweze kukutana pamoja, tusalimiane, tujuliane hali na mwisho kabisa tuweze kupeana mawili matatu kuhusu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua sasa hivi tuko katika mwezi wa Disemba katika kalenda ya Kirumi, na sasa hivi sherehe mbalimbali zipo, ikiwepo sherehe wanaosherehekea ndugu zetu wa Kristo katika Jamhuri ya Kenya ama katika ulimwengu, sherehe ya kuzaliwa kwa Nabii Isa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa maana leo tutatuelezea, leo tuna baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba tumekutana nao. Ningependa nianze na ndugu yangu kumsalimia. Ndugu yangu, jambo. Ndio, mnaweza songea pande yetu, wale wengine salimieni hapo. Kujeni pande hii, salimieni kidogo. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Abubakar. Unaitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Daniel Lekishon.
Daniel Leshoni. Asante. Na ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Nathan Wamoke.
Nathan Wamoke. Vizuri kukujua. Upande wangu wa kulia ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Bongo.
Bongo.
Jina la utani.
Jina la utani. Na jina lako la kuzaliwa?
Ezekiel Wekulo.
Ezekiel Wekulo. Ombolo shina?
Malai Malai.
Aha, Kariena.
Mahua mbao.
Asante. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Ibrahim.
Sheikh Ibrahim. Muislamu eh?
Muislamu.
Asante sana. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Vincent Mwangi.
Vincent Mwangi. Mwangi ohoro waku?
Ohoro wega biũ.
Mwisho nako. Asante. Wacha nizungumze na ndugu yangu hapa. Ndugu yangu, mimi ni Muislamu. Na lengo la mimi kuja Transmara, Transmara sio? Ni kuja kuwakaribisha nyinyi katika dini, dini ya Mungu mmoja, dini ambayo kwamba wanaamini manabii wote. Ukija katika Uislamu utampata Yesu. Ukija katika Uislamu utampata Ibrahimu. Ukija katika Uislamu utampata Muhammad. Ukija katika Uislamu utapata manabii wote utapata. Je, wewe unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Church of God.
Church of God. Leshoni, si ndio?
Yeah.
Ndugu Leshoni, wewe unashiriki na Church of God, kanisa la Mungu, sio?
Ndio.
Asante. Sasa hivi tuko katika msimu ambao kwamba Wakristo wanajiandaa. Tunaona maduka watu wanaingia kununua vitu kwa ajili ya sherehe fulani hivi. Hii sherehe unaweza kunielezea maana yake nini?
Bado sijajua.
Hii
Krismasi.
Krismasi.
Yeah.
Ina maana gani Krismasi, unielezee?
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Okay. Sasa wewe hii kuzaliwa kwake Yesu Kristo iko kwenye kitabu gani ndugu yangu Leshoni?
Bado.
Hujaona. Na kitabu hapo kidogo ningependa tusome kidogo ndugu Leshoni. Yeah. Au usisahau ya kwamba mtazamaji wangu leo tuko katika mji wa Kilgoris, Transmara County. Transmara na pia vile vile katika mji wa nini inshallah. Usiende mbali Leshoni, usikimbie. Hapa tukimbiani bwana. Asante sana. Tunishikie kidogo hii, shike tu Leshoni. Sasa Leshoni, nasoma kitabu kimoja hapo katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Yeremia 52:31. Yeremia 52:31 nasema kitabu cha Yeremia 52:31, tutasoma pamoja tuweze kupata maandiko mawili matatu. Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, yani Disemba kama mwezi huu tulio ambao kama ni mwezi wa 12, siku ya 25, siku ambayo kama mnasubiria sana kwa hamu na gamu, siku ya 25 sio ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani. Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 mfungwa anafunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Asante sana. Lakini nyinyi mmegeuza kufunguliwa mfungwa kutoka gerezani mkamsherehekea kuzaliwa kwa nani?
Kwake Yesu.
Kwa Yesu. Je, ukisherehekea uhuru wa jambazi utafananishwa na nani?
Na mjambazi.
Na mjambazi. Na wewe kama unasherehekea kila mwaka unasherehekea uhuru wa nani?
Ya jambazi.
Kumbe na wewe tukufananisha na nani?
Na jambazi
Na jambazi. Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 siku kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo kitabu tutaangalia alizaliwa angefaa azaliwe mwezi gani wakati gani, na haikuandikwa kwenye kitabu, lakini kuna dalili ya kuonyesha kwamba alizaliwa mwezi fulani, ambapo kwamba mwezi huo umegeuzwa. Kitabu cha Luka 1:26. Alafu yote atakuwa na swali atakaribishwa, sawa? Luka 1:26 nasema hivi, tunapata hapa 26 Luka. Mwezi wa sita, angalia hapa. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa bikira ameposwa Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu ambari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Malaika akaingia nyumbani kwake akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana, salamu hii ni namna gani? Akawaza moyoni mwake, salamu hii ni namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kutoka kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume. Mariamu anaambiwa atachukua nini?
Achukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume.
Mwezi gani huo?
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita.
Wa sita.
Mwezi wa sita, sawa. Itakapofika mwezi wa saba, mimba Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
Mwezi moja.
Mwezi moja. Itakapofika mwezi wa nane, itakapofika mwezi wa nane, Itakapofika mwezi wa tisa, Mwezi wa 10, Mwezi wa 11, Mwezi wa 12, Itakapofika Januari, Itakapofika mwezi wa pili, Itakapofika mwezi wa tatu, Kumbe Mariamu anafaa kupata mtoto wake mwezi gani?
Miezi mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Nane. Tisa. Mwezi wa tatu.
Asante. Lakini nyinyi mwezi wa tatu badala ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu mnasema Good Monday and Easter,
Easter Monday.
Easter Monday and Good Friday, kweli?
Good Friday.
Yani kufa na kufufuka kwa nani?
Yesu Kristo.
Kumbe sio kufa, ni kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Na nyinyi lakini mnasherehekea tarehe 25 mwezi wa 12 jambazi kufunguliwa kutoka wapi?
Gerezani.
Gerezani. Sasa utaendelea kusherehekea kufunguliwa kwa jambazi gerezani ama utafanyaje?
Tutasherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo.
Asante sana. Sasa mimi nakaribisha kwa maana Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Yesu alikuwa dini gani?
Mkristo.
Wapi andiko la Yesu alikuwa Mkristo iko?
Iko.
Wapi nisaidie?
Sijajua hiyo lakini nimesikia.
Songe songe.
Nimesikia hiyo kwa Yesu Kristo ni Mkristo.
Ah, hujawahi kusikia andiko kama hilo. Hebu nikuulize, Yesu Kristo ni Mkristo, sawa sawa? Je, mtu akienda kanisani atakuwa dini gani?
Atakuwa Mkristo.
Mtu akienda msikitini? Waislamu waenda wapi?
Sasa Mkristo akienda kanisani kwa Muislamu.
Waislamu hawaendi kanisani. Waislamu waenda wapi?
Msikitini.
Hapa msikiti basi Mkristo sasa akiingia Uislamu anakuwa Muislamu.
Anasema hivi, Mkristo akienda kanisani atakuwa mtu wa dini gani?
Sasa kwa Mkristo.
Na akienda msikitini je?
Sasa anakuwa Muislamu.
Muislamu. Sasa Yesu alienda msikitini, sijui kama unajua hivyo.
Bado.
Na bado sasa nikuonyeshe Luka 4:14 inasema hivi. Luka 4:14. Luka 4:14. Nasema hivi.
Aje ni mambo yao, ni mambo yao. Tuendelee.
Oh, mambo yao unaweza.
Ni mambo yao.
Luka 4:14.
Hiyo ni mambo yao. Waendelee wajana hao.
Luka 4:14 nasema hivi. Inasema 14 nasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akihubiri katika nchi zote za kando kando. Unaona? Akahubiri katika masinagogi. Akahubiri katika nini?
Masinagogi.
Masinagogi. Sinagogi nini ndugu yangu?
Sinagogi ni msikiti.
Msikiti. Kumbe Yesu alikuwa anaendaga wapi?
Msikitini.
Na msikiti unaenda watu dini gani?
Eh?
Msikiti unaenda watu gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Sasa na wewe kama unampenda Yesu itabidi uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia leo.
Uko tayari? Sasa ili wewe kuwa Muislamu utarudia maneno nyuma yangu. Sogea hapa kidogo. Sasa wewe kuwa Muislamu ni kurudia maneno machache. Sema ashhadu. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah.
Allah.
Ilaha illa Allah wa ashhadu
ilaha illallah ashhadu
anna Muhammad.
anna. Ay. Sasa lazima nikuwe Muislamu kweli hapana?
Sasa ndio umekuwa sasa ndio Muislamu.
Hawa mimi naona najua bado.
Unajua?
Eh?
Sasa unajua nini sasa?
Sasa najua bado sijaamua.
Jamu bado.
Bado.
Sasa ni karibu sana katika Uislamu ndugu yangu, karibu.
Eh.
Sawa.
Sasa kuna
Karibu.
sasa unajua inafaa mnipe mafunzo kwanza ndio niingie.
Sawa. Sawa, tutakufundisha zaidi kesho. Tutakuwa pale kwa msikiti kuanzia saa 4. Nakaribishwa. Basi ndugu asante.
Hata nimekuona mkitembea na gari hivi. Niliona.
Asante. Asante sana. Tusonge pale juu kidogo tuzungumze na wale. Asante sana. Leo basi tukiwa katika mji huu wa Kilgoris, Transmara, oh, saidie.
Hii ni Korani.
Umesema ni kaunti ya Bomet, ni kaunti ya
Transmara.
Narok.
Transmara, Narok County.
Yaani Narok County.
Asante sana. Asante. Basi ndugu mtazamaji, ndugu mpendwa, leo tukiwa katika mji huu wa Kilgoris, Transmara County. Lengo na maksadi ni kukutana na baadhi ya watu ambao kwamba wanapenda kusikiza maneno ya Mungu. Ndugu zangu, habari zenu? Ndio, mko wazima? Nafurahi kuwaona bana. Ndio, mimi naitwa Abubakar. Hujambo?
Nzuri.
Ndio, mimi naitwa Abubakar. Na unaitwa nani?
Josephat Koech.
Josephat Koech amune.
Chamegei.
Gorongale.
Mami ng'alek. Mara oldo.
Ka kwano.
Jibjib. Jibjib.
Mimi natoka hapa Sotik.
Kutoka Sotik.
Na wewe ndugu yangu?
Mimi naitwa Gideon Chelule.
Kelule.
Mimi natoka Morgan.
Ngorongale.
Mami ng'alek.
Aha.
Kararan dong kabisa.
Asante sana. Na huyu?
Naitwa Bernard Koech.
Bernard Koech, amune Koech.
Na Misuri.
Imite.
Yamite.
Ngorongale.
Mami.
Asante.
Asante.
Yapo Olimbano.
Oh, Soit.
Soit. Sasa mimi nimekuja na kukaribisha katika Uislamu. Uislamu ni dini ya watu wote. Hata unaona mimi Kipsigis kama wewe nimekuwa Muislamu kwa maana nimekubali kwamba Mungu ni mmoja.
Kweli.
Kwa Muislamu ni kukubali Mungu ni mmoja, Mungu ambaye kwamba yeye Mungu si mzazi, ni muumbaji. Sasa nyinyi sijui kama mnaamini Mungu ni mzazi ama ni muumbaji.
Ni mwombaji.
Na wewe unaamini kama ni mzazi ama ni muumbaji Mungu?
Muombaji.
Muumbaji. Na je, si mimi nasikia mnasema ya kwamba wewe umesema ni dini gani?
Mimi ni
Na wewe umesema dini gani?
Ah?
Dini yako unaenda kanisa gani?
SDA.
SDA, Seventh Day Adventist Church.
Ndio hiyo.
Asante. Sasa mimi nimesikia hao wenzangu wananiambia Mungu si mzazi, Mungu ni muumbaji. Kweli si kweli?
Ah?
Mungu ni mzazi au muumbaji?
Mungu ni mwimbaji.
Muumbaji. Ukisikia mtu akisema Mungu amezaa au Mungu ni mzazi, anamkosea Mungu ama mkosei?
Ati akisema
Ukisikia mtu anasema Mungu amezaa mtoto, anamkosea ama anampatia sifa nzuri?
anapatia msiba mzuri.
Sifa nzuri. Na wewe umeniambia Mungu ni muumbaji, anaumba. Si ni kweli? Au anazaa?
Unaomba? Ah, sasa.
Anazaa? Okay. Kwa hivyo Mungu ni jinsia gani? Ni mume ama ni mke ama ni mwanamke?
Oh, umenishinda sasa.
Na sijakushinda hapa, tushindani, tunafundishana tu.
Ah, eh.
Tunafundishana kidogo kujua ile mambo ya haki pale mambo iko, unaona? Sasa mimi kwanza nimekuja wazee wangu na ndugu zangu, mimi kuwakaribisheni katika dini ya Yesu. Kwa maana Yesu alikuwa anaingia msikiti, ni Muislamu. Unaona bana? Na Mungu hakuzaa, Mungu aliumba. Mungu kazi yake ni kuumba. Akamuumba Yesu kwa neno, kutumia neno. Akasema Mariamu pata mimba. Mariamu akapata mimba bila mwanaume kumgusa, mwanaume yote hajamgusa. Unaona? Sasa kwa hivyo Mungu ana uwezo wa kusema hata mwanamke tasa ambaye kwamba hana uwezo wa kuzaa apate nini?
Asante.
Azae. Hiyo ndio sisi tunasema kwamba Mungu alimuumba Yesu, ndio Qur'an. Unaona kitabu ni Qur'an. Hii naona hii. Yeah. Kama unachukua kitu kubwa eh? 19:19 inasema hivi.
Hai bolo.
19.
Yohana.
Hii ni Qur'ani, nataka kuonyesha Qur'ani kidogo. Unajua mjaona Qur'an.